Bana, mambo vipi? Karibu tena, hii ni time nyingine tena kuendelea kuhabarishana stori zote za kiburudani. Zuchu amefanya maamuzi magumu kinoma noma. Of course tunakumbuka Zuchu alimwandikia Diamond barua ya wazi akimwelezea ni kwa namna gani ambavyo watangazaji wa kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM ambavyo wanamuharas kinoma noma. Lakini kwenye barua hiyo ya wazi Zuchu alisema kwamba media ya Wasafi ambayo ni kama media mama kwake imekuwa ni media ambayo ina muharas kuliko media yoyote ile hapa Tanzania. Yaani media ambayo ni ya nyumbani ambayo ilitakiwa kumsapoti, lakini imekuwa ni media ambayo inaongoza kwa kumuharas. Lakini pia Zuchu kitu ambacho alikizungumza, alisema kwamba atakwenda mahakamani. Of course baada ya Zuchu kudai ya kwamba atakwenda mahakamani, lakini pia akilalamika kwamba media ya Wasafi imekuwa ikimzingua kinoma noma. Kitu ambacho kilitokea ni kwamba mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham Juma Lokole akatangaza kuacha kazi Wasafi FM. Umeona? Lakini pia Diamond hakuongea chochote. Ukizingatiwa wakati Zuchu anatangaza kwamba atakwenda mahakamani, lakini pia akiaddress barua ya wazi kwa Diamond, tukaona msimu wa tatu wa tamthilia ya Young Famous and African ukitoka, msimu wa tatu ukitoka. Na msimu wa tatu baada ya kutoka ilikuwa ni tarehe 17. Kuna baadhi ya video clip zikasambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na katika hizo video clip Diamond alikuwa anaonekana yuko na Fantana, lakini alikana kwamba hayupo kwenye mahusiano na mtu yoyote. Of course ni kwamba Diamond alikuwa anapiga story pale na Fantana. Fantana akamwambia kwamba mbona nimesikia kuhusu msanii fulani na date naye. Diamond akamtaja Zuchu, and then Fantana akasema ndio, lakini Diamond akasema kwamba bwana, huyo sio msanii wangu bwana, huyo sio mpenzi wangu, ni msanii wangu. So Diamond akamkana kabisa Zuchu kwamba ni mpenzi wake, akasema kwamba huyo ni msanii wangu. Of course Juma Lokole akaichukulia hiyo kama kitu kikubwa kinoma noma, ukizingatia bifu ambalo linaendelea hapo kati na vitu vingine kama hivyo. So Juma akaposti ile video kupitia akaunti yake ya Instagram akielezea ni kwa namna gani Diamond alivyosema kwamba hana mpenzi au sio. So baada ya hivyo Diamond akaona basi isiwe kesi bwana. Diamond akaamua kuwajibu wale wote ambao wanachukua ile video clip na kuipost wakiamini kwamba Diamond kamkataa Zuchu. So Diamond akasema kwamba watu wasifananishe kila ambacho anakiona kule kwenye tamthilia ile ya Young Famous and African, kwa sababu kule anaigiza tu na karakta ambayo amepewa au uhusika ambao amevaa mule ni kama mzee wa Toto. So kila ambacho watu wanakiona kwenye Young Famous and African ni kama kila ambacho wanakiona watu kwenye Jua Kali, ni kuigiza tu, hakuna uhalisia. So watu wasilinganishe kila ambacho wanakiona kule na maisha yake halisi. So unaweza kuona kule kwamba kamkataa Zuchu and then huku bado yupo na Zuchu. Of course tukaona akiwa Dodoma pia akaonekana akiimba pale ngoma ya T, ni ngoma ya msanii mmoja mkongwe kidogo hapa Tanzania, lakini wakati akiimba alionekana, ilikuwa ni ngoma ya Malo, alionekana kama kamisi Zuchu na akamtaja pale kwamba amemisi Zuchu, au sio? Lakini baada ya hapo ni kwamba Zuchu kitu ambacho amekifanya this time, amefuta picha zote kupitia akaunti yake ya Instagram na kuacha posti tatu tu, na hizo posti tatu ambazo Zuchu ameziacha ni posti ambazo zinaonyesha album yake mpya ambayo ametoa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kwa nini tunasema kwamba Zuchu kafanya maamuzi magumu zaidi? Ukiangalia wasanii wote ambao wako chini ya lebo ya WCB Wasafi kwenye bio zao pale Instagram wameandika signed under WCB Wasafi lebo. Lakini kwa upande wake Zuchu, tangu ile siku ambayo amefuta ile signed under WCB lebo mpaka leo hajarudisha. So ina maana mambo hayajakaa poa, na ni wazi kwamba Zuchu ameamua kuanza upya kwa hiki ambacho amekifanya, kafuta posti zote, kaacha albamu yake, ni kwamba anataka kuanza upya. Lakini kuna gang yake moja ambayo Zuchu ni kama tunaona ni tunasema Konde Gang, au sio? Harmonize akajianzishia Konde Gang, lakini Zuchu pia ana gang yake ambayo ipo kitambo. So je, Zuchu anataka kuhamishia majeshi yake yote kwenye hii gang yake? Ukiangalia kwenye bio yake hapa Instagram utakuta ni ameandika kwamba ni artist musician from East Africa Tanzania, Family, kipupi chake hii gang yake ni GPG, yani Good People Gang, alafu akaandika Peace and Money album. Na ukiangalia kwenye posti zake tatu ambazo zimebaki ni posti za album yake ya Peace Money album, lakini katika biography yake hajaindicate kwamba yupo signed under Wasafi, na kitu ambacho amekiandika hapa ni family tu ya GPG, yani Good People Gang, lakini kwenye akaunti yake ya Instagram amefollow watu wanne tu, yani amefollow watu wanne tu. Katika watu wanne ambao amewafollow, amefollow hiyo Good People Gang, gang yake, lakini pia amemfollow mama yake mzazi Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, lakini pia amemfollow Ayra Starr. Tumemwona Ayra Starr juzi alikuwa Zanzibar hapa, star nguli wa muziki huyu kutoka Nigeria, moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa kinoma noma, walikuwa na Zuchu Zanzibar kule na vitu kama hivyo, so kamfollow pia Ayra Starr, lakini pia kamfollow Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. So amefollow watu wanne tu, na kuna ujumbe ambao umeshare kwenye Insta story yake, lakini pia ujumbe huu umepostiwa pia kwenye gang yake ya Good People Gang. Ameandika, "I love you, keep enjoying Peace and Money album, love you my good people gang," kwamba anawapenda na watu endelee kuenjoy albamu yake ya Peace and Money album, lakini kubwa zaidi ni kwamba anawapenda sana watu wake wa Good People Gang. So hiki ndicho alichokiaddress Zuchu, lakini pia kwenye hii page yake ya Good People Gang pia ya watu wame comment hapa, kwa sababu mwanzo aliposti kwenye biography, kwenye, I mean kwenye IG story, so pale watu wanaweza ka comment, lakini akaziona yeye tu, lakini hapa watu wame drop comment zao. Huyu wa kwanza anasema kwamba huo mwandiko ataweza kusaini cheti cha ndoa kweli au anataka kumsumbua tu kaka yetu? Lakini pia mwingine anasema kwamba mwandiko ametisha bwana, huo mwandiko gani? Lakini pia mwingine anasema kwamba ninachofurahi binti yangu hukumzalia yule gaidi wa mapenzi, songa baby songa, mwiko kurudi nyuma. Lakini pia mwingine akasema kwamba uwe umewa unfollow umebakisha watu wanne tu, kweli uwe ni noma. Lakini pia mwingine anasema kwamba tunakupenda sana Zuchu, lakini umetumisi sana, chapa kazi yako na mume wako wa Tanzania wako na roho yako mubaya kutoka Kongo huyo. Lakini pia mwingine anasema kwamba we love you too queen, we miss you. Lakini pia anasema we love you more baby. Lakini pia mwingine anasema kwamba love you too baby, miss you. Lakini pia mwingine anasema kwamba kweli tushakumisi. Mwingine anasema tumekumisi dada Zu. Mwingine akasema kwamba we miss you already but take your time and be safe and whenever you are just know you have a strong force behind you. Lakini pia mwingine anasema kwamba nimechelewa kuona jamani, but we love you too dada Zu, keep going, we are back to follow you and support you, we love you more. Lakini pia mwingine anasema kwamba we love you more habiti. Mwingine anasema kwamba tunakupenda pia Zuchu, just know you have a loyal and strong army behind you. Lakini pia mwingine anasema kwamba we love you too, that message means a lot. Lakini pia mwingine anasema kwamba love you too, I miss you my favorite Zuchu. Lakini pia mwingine anasema kwamba we love you. Lakini pia mwingine anasema kwamba huu mwandiko uje taratibu, lakini mwingine pia anasema kwamba tunampenda sana Zuchu, hasa mimi, aache kujibizana na maumbwa, tu promote albamu yetu jamani, items Boomplay, Apple, Audiomack, yani kote. Lakini pia mwingine anasema kwamba we love you very much and we miss you dearly my darling Zuchu. Mwingine anasema kwamba we love you too. Mwingine anasema we love you more queen. Anasema kwamba my woman crush every day. Lakini pia mwingine anasema kwamba we love you too and miss you so much, praying for happiness and peace upon you my queen. Lakini pia anasema kwamba we love you our boss baby, we love you Zu, we love you too Zu, we hope you are okay and happy. Lakini pia mwingine anasema kwamba jiteme. Mwingine anasema we miss you, we love you always, we love you Queen Zuchu for life, makopa kopa kibao, love you too, love you more, love you too, we miss you, tunakupenda, love you too queen, love you too, we love you more. So comment ni nyingi kinoma noma, Zuchu akiaddress akiandika ujumbe kama huo kwa fans wake. So it seems like Zuchu ameamua ku move on na kujiondoa Wasafi, na tunasubiria kuona tamko kwa sababu alikuwa ipo chini ya mkataba. So.
Tutaona ni kitu gani ambacho Diamond atazungumza maybe kwa baadaye, lakini kwa sasa ni kwamba mambo hayako poa. Zuchu design kama akaamua kuanza upya, akafuta kila kitu kwenye akaunti yake ya Instagram na kuacha tu picha pamoja na baadhi ya video ambazo zina promote albamu yake mpya. So una nafasi pia kushare na sisi maoni yako ya, tutegemee kuona Zuchu akianzisha hiyo gang yake ya Good People Gang kama namna ambavyo amekuwa akiaddress, na katika biography yake imebaki hiyo familia yake ni Good People Gang. Share na sisi, lakini kwa story nyingi make sure kwamba uendelea kukaa karibu nasi kila wakati. Mimi na sign out.